Na kama unawalisha chakula cha kutosha, watapata uzito wa soko mapema, yani market weight, ambao tunasema ni kuanzia kilo 3 na kuendelea. Lakini kama huwapi chakula cha kutosha, sungura anasema kwamba mbuzi ula urefu wa kamba yake. Na sisi katika ufugaji wa sungura, kile unachompa ndicho atachokula, kwa sababu wanakuwa confined kwenye cages. Ukimwekea chakula atapata kilo nyingi na utapata mapato makubwa, lakini ukimnyima chakula hatapata kilo nyingi na wewe utakosa mapato. Kwa hiyo ni ushauri wangu kwa wafugaji wetu na wafugaji watarajiwa kwamba katika ufugaji wa sungura jambo kuu la msingi la kuzingatia ni afya ya wale vifaranga, ni afya ya vifaranga, na hiyo afya inaanza na mama. Hakikisha sungura lako anakuwa na lishe bora toka anapobeba mimba, na kitaalamu tunashauri kwamba siku 7 kabla hajabeba mimba apewe afya mlo wa kutosha, ambayo tunasema ni miganda hii miwili kwa siku na hizi gramu 100 za chakula cha nafaka, alafu mpatie sungura wako vizuri. Baada ya siku 7 mpeleke kwa dume, na ukifanya hivyo hutasikia habari ya sungura kukataa dume. Hutasikia habari ya sungura kukataa dume. Kwa sababu gani? Sungura akiwa na afya yake nzuri, mara umpelekapo kwa dume atatulia, atapandwa na atashika mimba. Lakini kama hana afya nzuri, ukimpeleka kwa dume atagoma kushika mimba, na kama akipandwa hatashika mimba, na kama akishika mimba atazaa watoto wachache, na kama atazaa watoto hata wakuza wale vifaranga. Hilo ni jambo la msingi ambalo nimeona niongelee la chakula kutokana na matatizo ya meno kurefuka, lakini pamoja na matatizo ya ukurutu ni matatizo yanayotokana na ulishaji. Lakini pamoja na chakula hapo hapo mbaya, kabla sijahamia sehemu nyingine, kuna kulisha majani ambayo ni machanga. Unapolisha majani ambayo hayajakomaa, hiyo kitaalamu inaweza kusababisha kitu kwa sungura inaitwa grass tetany. Hii grass tetany ni metabolic constant ambayo ukimlisha sungura majani machanga anakula, yanaenda anatengeneza gesi, matokeo yake sungura anakuwa ni mzima. Umemwacha sasa hivi, baada ya lisali moja ukirudi unakuta vifaranga wamekufa au sungura amekufa. Hiyo inaitwa metabolic constant ambayo inatokana na kulisha majani machanga. Suluhisho lake ni kwamba lisha majani ambayo yamekomaa. Kama huwezi kupata majani ambayo yamekomaa, basi chukua majani machanga yaweke mahali yanyauke. Yakishanyauka basi yanakuwa yako tayari kumlisha sungura wako. Lakini kama hayajanyauka basi usimlishe sungura, kwa sababu ukimlisha sungura wako unaweza ukapelekea kifo chake kutokana na grass tetany, sungura kuvimbiwa. Kwa hiyo cha kwanza kwamba tunaomba watu walishe majani ambayo yamekomaa, mbali na kusema tunampa miganda miwili kwa siku, lakini hakikisha unampa majani ambayo yamekomaa. Ukimlisha majani ambayo hayajakomaa, hii inaweza ikapelekea kifo cha sungura, na kifo chake mortality rate percent kwa kutokana na hii metabolic constant huwa ni 90%. Unaweza ukakuta na vifaranga 100, katika vifaranga 100 vifaranga 90 vimekufa kutokana na kulisha majani machanga. Kwa hiyo hiyo chakula ni kitu cha msingi sana katika ufugaji wa sungura, kwa sababu kinaweza kikapelekea sungura kupoteza sungura, lakini pia kinaweza kikapelekea sungura wasibebe mimba, pia kinaweza kikapelekea sungura wakazaa watoto wengi, pia kinaweza kikapelekea sungura wakazaa watoto wachache. Kwa hiyo kiini cha mradi wa ufugaji wa sungura hasa, japokuwa sungura hali sana, lakini ni kwamba kila anachokihitaji kukipata anatakiwa akipate, kila chakula anachokihitaji akipate. Yeye apigi kelele kama walivyo wanyama wengine, ila atakapohisi njaa anatakiwa chakula kiwepo. Hilo ni jambo la msingi sana katika ufugaji wa sungura kibiashara. Swala jingine la kuzingatia katika ufugaji huu wa sungura, mbali na masuala ya chakula, tutakuja tuone baadaye, ni masuala ya banda na usafi wa banda. Banda linatakiwa liwe safi muda wote na liwe limkinge sungura dhidi ya upepo mkali. Lakini pia liwe ni self cleaning. Ina maana sungura anakaa kwenye wavu, akinya kinyesi kinaondoka moja kwa moja. Sungura asiwe contact na kinyesi chake. Hiyo pia ni jambo la msingi, kwa sababu kama utaacha sungura akawa ananyeshewa mvua atapata pneumonia na yeye pia anaweza akapelekea kifo chake. Lakini pia kama utaacha sungura akakaa katika mazingira ya uchafu atapata coccidiosis ambayo sungura ataalisha pia na yenyewe tutampoteza, na kama tujampoteza bali inapelekea kuruzi weight. Kwa hivyo ni vitu vya msingi sana katika ufugaji wa sungura. Kwa leo naomba niishie hapo. Siku nyingine nikija tutaendelea upande mwingine, ni vitu gani ambavyo tunatakiwa tuangalie sana sana. Lakini kabla sijamaliza kabisa, jambo jingine ambalo ni muhimu sana na ni kiini cha mradi ni kuwa makini wakati wa kupandisha sungura. Sungura anatakiwa apandishwe muda wakati wa baridi, asubuhi kabla ya saa 4 na kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 4 usiku.
Usipoweza kupandisha katika muda huu, na saa nyingine kuna mikoa ambayo hata saa 4 asubuhi au saa 1 asubuhi au saa 12 alfajiri bado kunakuwa kuna joto, basi kunaweza tukatengeneza artificial environment kuhakikisha tuna spray maji kwenye banda, na spray maji kwenye banda utatengeneza ule mvuke. Baada ya nusu saa kutakuwa kuna hali ya ubaridi, basi utamchukua dume utapeleka, utamchukua jike utapeleka kwa dume. Usifanye makosa ukapeleka uchukua jike ukapeleka, usifanye makosa ya kuchukua jike dume ukapeleka kwa jike, kwa sababu mara nyingi sungura hawapendi kudharauliwa. Dume anasema mimi siwezi kuolewa. Kwa hiyo ukimpeleka kwa jike hatapanda, kwa sababu atakuwa umemdharau sana. Ili usimdharau, basi chukua jike peleka kwa dume, na wakati jike anajaribu kushangaa mazingira, basi yule dume atatake advantage, atampanda. Na ili ujue zoezi limefanikiwa, yule sungura dume atapanda, ataangukia mgongo, utasema the exercise is successful. Na hiyo ni kitu ambacho kama sungura na afya nzuri, ni kitu ambacho kinatokea ndani ya dakika 5. Kwa hiyo kwa leo naomba tuishie hapo, lakini cha msingi kuna mtu alikuwa anaulizia kuhusu mambo ya kunenepesha sungura. Ukitaka sungura yako anenepeshe, hakikisha unampa miganda miwili, miganda miwili kwa siku, miganda miwili kwa siku, lakini pia huwa unambadilishia, usimpe chakula hicho hicho. Kwa mfano ukiona haya, huu ni mchicha, lakini huu ni mchunga, kuna mashona nguo, kuna hei. Kwa hiyo usimpe majani ya aina moja kila siku, ni kwamba huwa unambadilishia majani. Hii itamfanya yeye yasimchoshe, ili awe na appetite zaidi. Unapokuwa unambadilishia, hiyo inamtengenezea appetite ya kula. Kwa hiyo wewe unayetaka sungura yako anenepe, hakikisha unakuwa na miganda miwili kwa siku, lakini pia unakuwa na gramu 100 za pellet au master feed. Utamwona sungura anapokuwa mkubwa kama nguruwe. Asanteni kwa kunisikiliza. Karibu Saore Limited.